Basi nafikiri kwa kufikia tena Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha na Shalom,
Amen.
kwa sababu tumetokea mbali na ndio mara yetu ya kwanza.
Ndiyo.
Ningependa kusema ya kwamba tunaomba tuwaage ili basi tuweze kurudi mjini, kwa sababu ni safari ndefu kidogo, lakini tunaahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pale tutakapowiwa basi tunaweza tukaja tena.
Amen. Ndiyo.
Ndio. Mimi ni katibu na aliye pembeni yangu yeye ni katibu msaidizi, na aliye pembeni yako hapo yeye ni mtunza fedha, na yeye ndio aliyepambana katika kukusanya michango, kununua mahitaji na maelekezo. Nafikiri kwa mamlaka alionayo naweza nikamruhusu na yeye kwa sababu ni mama akaongea kwa niaba ya wamama kwa ajili ya watoto na kwa ajili ya kituo pia.
Ndiyo. Amen.
Ndio, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Watoto wazuri tunawapenda, tunawapenda sana sana.
Amen. Amen.
Basi nashukuru. Mi kwa mara ya kwanza tulikuja na grupu la shule ya sekondari nilikosoma A level Tambaza. Ndio kuna kaka alituelekeza tuje hapa, na kwa kweli mazingira ile nimekuja na shangaa shangaa, hayakuwa hivi yalivyokuwa. Yalikuwa ni mazingira duni sana, lakini kama mwenyewe anavyosema, na mara nyingi hata alikuwa hasemi naomba hela, alikuwa anaomba matofali, anaomba bati, anaomba, yani hajawahi kuomba hela, anaomba. Na nilikuwa namuuliza tutaruhusiwa kupita kuangalia ili angalau, kwa sababu tumetoka kwenye jumuiya mbalimbali, kwenye vikundi, kwenye familia, unaweza ukaguswa ukasema basi mimi na wenzangu tunaweza tukaja siku nyingine tukaleta kitu fulani. Kwa kabla hujaondoka katibu, nilikuwa naomba tupite, mwenyewe amekubali, tunaweza tukapita ndani tukaangalia sehemu ambapo watoto wanalala, sehemu ambapo anaandaa vitu vingine. Kuna nyumba alikuwa anajenga kule, naona ameshaezeka lakini haijakamilika, ndio sehemu ambapo atakuwa analala yeye na vitu vingine. Anaweza akatupa maelezo zaidi. Basi kila mmoja kwa namna ambavyo ataguswa anaweza akaja na watu wengine tena kwa ajili ya kusaidia zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asante. Nafikiri sio umbea, lakini wakati tunaingia tuliona mtoto amevaa kikofia hivi na kulikuwa na kama watu wanakata keki. Nafikiri bila shaka ilikuwa ni birthday.
Ni birthday lakini ni ya mtoto wa nje. Kuna marafiki zetu walikuja, sijui wakati mnaingia hivi kuna kigari kilikuwa kwa hapo. Ehe.
Ila mtu ameshaondoka.
Ameshaondoka.
Basi haina shida.
Ameshaondoka.
Tulifikiri ni miongoni mwa nani hapa.
Hapana.
Basi haina.
Kwamba tu tulisherehekea pamoja.
Okay. Basi haina shida.
Ndiyo.
Kwa jinsi alivyo nani ulivyopendekeza, basi kama tuko tayari tunaweza tukafanya hivyo ili tuweze kurash kwenda.
Ndiyo. Mimi nilikuwa naona tumshukuru Mungu kabisa ili tukisha moja kwa moja mnaendelea. Karibu sana. Waombee watumishi wa Mungu baraka.
Macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu uliye mbinguni, tunakushukuru Bwana kwa ukuu wako na mamlaka yako. Tunakushukuru kwa kuwa ni Mungu unastahili sifa, unastahili kutukuzwa, mfalme wa amani. Tazama Bwana, siku hii ya leo tukujua sehemu ulipoiweka, mfalme wa amani, Mungu mwenye uweza. Tazama.
Tazama Bwana, watumishi wako walipoanza safari kuelekea mahali hapa Bwana, umewafunika na kuwaongoza. Umewafunika Bwana na kuwapigania katika safari ya mfalme wa amani, Mungu mwenye uweza. Tazama Bwana, hata walipokuja hapa hawajaja mikono mitupu, wamekuja na walichowabariki, mfalme wa amani, Mungu mwenye uweza. Ukawasaidia pale walipotoka, ukabariki kazi za mikono yao, ukabariki kutoka kwao na kuingia kwao, ukabariki maisha yao, mfalme wa amani, Mungu mwenye uweza. Ukawapigania na kuwatetea katika maisha yao, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Tunaomba Bwana ukatupigania hata nasi tutakapoenda kuvitumia vitu vile, vikawe baraka kwetu, vikawe baraka kwao. Mungu naomba kutusaidia hata nasi watakapoondoka mahali hapa kwenda kwa walipotoka, mfalme. Wapiganie Bwana na kuwaongoza, mfalme wa amani, na kemea roho zote za ibilisi na kemea roho zote za balaa na mikosi ni katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani. Kawapiganie Bwana na kuwaongoza katika maisha yao, mfalme wa amani. Ukatusaidia hata nasi tunaobaki mahali hapa, ukatufunike na kutulinda, ukatuongoze Bwana, tukakutumikie katika njia yako, mfalme wa amani, Mungu mwenye uweza. Tupiganie Bwana na kututetea katika mchana wa leo. Tunaomba Mungu ukatupiganie na kutuongoza, kwa kuwa ni mfalme wa amani, wewe ni Mungu mwenye uweza. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na